Kuna hilo tukio la mauaji ya mwanamama mmoja lililotokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya asubuhi saa 1:00 huko maeneo ya Kianga kwa Roki. Ya tukio hilo liliripotiwa kituo cha polisi Mwera majira ya saa 2 za asubuhi, na alienda kutoa taarifa juu ya tukio hilo ni sheha wa eneo hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa walifika eneo la tukio na kukuta kweli mauaji ya kikatili yamefanyika na kumkuta mwanamke aliyefahamika kwa jina la Zulfat Shehani Rashidi mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mama wa nyumbani na ni mke wa bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Kato Saidi Hamadi akiwa ameuawa. Na katika tukio hilo alikutwa msichana wa kazi, na katika maelezo ya awali ilionekana ni kwamba hakuna mtu mwingine aliyeingia katika nyumba hiyo zaidi ya huyo binti. Kwa hiyo ile msichana wa kazi ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Ibrahim Hassani mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa kwa ajili ya mahojiano. Na katika mahojiano ya yule binti au huyo mtuhumiwa ilifika mahali akaeleza ukweli wa tukio hilo namna ambavyo limetokea. Kwa sababu mahojiano ya awali alisema hata yeye ameshangaa ni nani amefanya mauaji yale, kwa sababu wakati tukio linatokea alikuwa yuko nje anaosha vyombo. Kwa hiyo aliposikia mtoto analia kwenda ndani akakuta hilo jambo limetokea. Lakini sisi kama watu wenye weledi na kazi hii na yale mauaji yalivyofanyika, ya kwa namna moja au nyingine tulijua kwamba hili tukio lazima litakuwa limefanywa na mtu ambaye atakuwa na nguvu zaidi. Maana yule house girl ni binti mdogo sana. Kwa hiyo baada ya mahojiano yule binti alikuja kueleza ukweli kwamba yale mauaji yamefanywa na mume wa huyo mwanamke. Yule mume au huyo mtuhumiwa sasa ana wake wawili. Marehemu ni mke mdogo na mke mkubwa anaishi Mwera meli 5 au meli 6. Katika mahojiano ya msichana yule anatueleza kwamba siku moja kabla, kwa maana ya kwamba siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya jioni, yule mwanamume alitoka na mke wake wakaenda matembezi na wakarudi saa 2 za usiku. Na waliporudi yule mwanamume alienda kulala kwa mke mkubwa kwa mujibu wa zamu walizokuwa wamepangiana. Lakini marehemu aliachwa pale nyumbani akiwa ni mtu ambaye kama inaonyesha kulikuwa na sitofahamu, nafikiri kulikuwa na tofauti huko. Kwa hiyo alirudi akiwa na huzuni na wala siku hiyo hakula chakula, akalala. Kwa hiyo huyo mwanamume majira ya saa 1:01 kasoro za asubuhi alienda hapo nyumbani kwa marehemu na akagonga, na house girl akamfungulia mlango na akaingia ndani na akamuuliza kama huyo mama mwenye nyumba yupo, akamwambia yupo kwenye chumba cha watoto anakolala kule. Basi yule mwanamume akaingia, ambaye ni mume, akaingia kwenye chumba cha alikokuwa amelala huyo mke wake, na akaamua kumtuma yule house girl, akamwambia nenda kalete kiberiti. Akanunua kiberiti kwenye maduka, na maduka yako mbali sana. Kwa hiyo inawezekana ni mbinu alizokuwa anatumia ili kumuondosha pale. Kwa yule binti akatoka kwenda dukani kwenda kutafuta kiberiti, na baadaye aliporudi akagonga geti, maana alikuta geti limefungwa kwa ndani. Kwa hiyo yule bwana alienda kumfungulia geti akiwa ameshika kisu mkononi kina maji maji, lakini yule binti anasema alimuona akiwa na hali isiyo ya kawaida. Kwa hiyo cha kwanza yule binti alichoambiwa na huyo mtuhumiwa kwamba tukio utakaloliona humo ndani usije ukathubutu kumwambia mtu yeyote, na ukijaribu kusema na wewe nitakufanya kama hicho kilichotokea. Kwa hiyo akamshika mkono akaingia ndani, akamkuta mtoto mchanga na mtoto wa umri wa mwaka mmoja ameloa damu. Basi akamwamuru yule house girl amchukue yule mtoto akamnawisha damu, na ule mama tayari ndo alikuwa anahangaika kukata roho hapo kwamba aweze kuweka huo mwili vizuri.
Kwa hiyo yule binti akawa amepewa vitisho vikali sana, na wakati yule marehemu amechanwa chanwa visu nini, mwili ule umecharangwa charangwa sana kwa vitu vyenye ncha kali sana. Kwa hiyo baada ya hapo yule bwana au muuaji akaendelea kumsisitiza kwamba jambo hilo asije akalisema kwa mtu yeyote yule, vinginevyo naye atamfanya kama ilivyotokea. Kwa hiyo hata wananchi wengine walipofika kwenye tukio hilo, yule binti alijaribu kudanganya kama ambavyo mwanzo ilikuwa imezungumzwa. Kwa hiyo yule muuaji baada ya hilo tukio aliondoka kurudi nyumbani kwake na kumwambia yule house girl aende akawaambia majirani kwamba kuna tukio limetokea hapo, lakini haijulikani nani kafanya. Kwa hiyo akarudi nyumbani kule. Kwa hiyo majirani baada ya kujulishwa, ikabidi sasa waanze kufanya juhudi za kumtafuta mume wa marehemu huko alipo, kwa kumpigia simu zake, simu zikawa hazipatikani. Kwa hiyo akafuatiliwa mpaka nyumbani, akachukuliwa, akaja mpaka pale. Lakini kilichowashangaza wananchi, akiwemo sheha, mtuhumiwa ambaye ni mume wa marehemu, hata alipofika pale hakuonyesha kushtushwa kama mtu ambaye umeenda umekuta jambo kama lile. Kwa hiyo katika akili ya kawaida tu ilionyesha, mbona huyu haonyeshi kushtushwa na tukio hili. Kwa hiyo yule mtuhumiwa na akasaidia hapo na nini. Kwa hiyo kwa ujumla niseme mume wa marehemu baada ya kupata taarifa hizo na maelezo hayo, tumeshamkamata na tunaendelea na uchunguzi zaidi. Lakini pia tumeshapata taarifa za ushahidi mwingine. Ni kweli kwamba mtuhumiwa aliondoka nyumbani pale asubuhi mapema tu saa 12 akatoka na baadaye akarudi. Kwa hiyo kutoka huko ni dhahiri inaonyesha alikuwa amekwenda kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa hilo swali lako, mpaka sasa hivi tunamshikilia mume wa marehemu, lakini pia bado tunaendelea na mahojiano ya kina na yule mdada wa kazi katika kulisaidia jeshi la polisi. Ni tukio ambalo limefanywa la kinyama na la kikatili sana, kwa sababu ukiangalia ule mwili wa marehemu ameumizwa sana, meno yote haya yalivunjwa vunjwa, amechanwa chanwa sana. Sasa katika mazingira ya kawaida watu walikuwa wanasema house girl amemuua bosi wake, nadhani ni maneno tu ya wananchi, lakini kiuhalisia lile tukio limefanywa na mtu ambaye na sisi tunaamini ni mume wake amefanya kutokana na jinsi lile tukio lilivyofanya, na tayari kumekuwa na viashiria kwamba kulikuwa na migogoro baina ya marehemu na mume ambayo ilikuwa inaendelea.